Na mtazamaji, karibu kwa taarifa za leo mashinani. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kama unaungana nasi hivi sasa, hapa ndipo tunapokupatia taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili, hususan mashinani. Lakini kwanza, kabla tujakuletea taarifa hizo, turudilie ama turejelee ile taarifa kuhusiana na simba aliyeonekana hii leo katika jiji la Nairobi, katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa, ambapo simba huyo alimjeruhi mtu mmoja na wengine kujeruhiwa katika hali ambao walikuwa wanakimbia kwa kuhofia maisha yao. Hapa studioni basi niko naye mwanahabari wetu Mark Namaswa, ambaye tangu ule wakati mwingine ambapo simba walikuwa sita walipotoweka kutoka mbuga ya wanyama ya Nairobi, ulikuwa unafuatilia taarifa hiyo. Sasa kisa hiki kinaandamana na kile cha jana ambapo kondoo 100 waliuawa na 50 wakajeruhiwa. Labda kama umeweza kuongea na wananchi, hisia zao ni gani kuhusiana na msururu wa visa hivi vya wanyamapori kutoka mbugani na kufika katika maeneo ambapo watu wako?
Kuna jamaa mmoja tumezungumza naye na akatueleza kwamba anahusisha kisa cha simba kuonekana hivi leo na kile kisa cha hapo jana ambapo simba waliovamia kondoo karibu 78 maeneo ya Syokimau, kwa sababu Syokimau iko kwenye barabara ya Mombasa Road.
Naam. Na je, wanahisia gani? Wanahisi, labda unaweza kutueleza kuhusiana na utendakazi wa shirika linalosimamia wanyamapori?
Wanaona ni kama kuna utepetevu wa aina fulani kwenye shirika la KWS, kwa sababu wakati wa kwanza ambapo simba walionekana maeneo ya Lang'ata, wananchi wakatoa taarifa kwamba simba walionekana 6. Lakini baada ya upekuzi wa KWS simba alionekana ni mmoja tu, na kwa sababu ya watu wananchi ama wa Kenya vile tumezoea ni watu wa kusahau vitu, na tukasahau taarifa hiyo, tukafanya mchezo kwenye mitandao tukicheka kuhusu picha za simba wakiwa Rongai. Na sasa huu umekuwa ni kama mwamko, umezua taharuki, ni kama Ebola kuingia jijini.
Naam. Na jinsi ambavyo umefanya utafiti na umeweza kuzungumza na maafisa wa KWS, labda wanasema huenda wanasema ni nini ambacho kinasababisha wanyama watoke maeneo yao na waje kutangamana na wananchi mahali wapo?
Hawajatupa taarifa ya moja kwa moja kutueleza ni hiki kinachosababisha simba kuondoka mbugani na kuelekea maeneo ya makazi ya watu. Lakini mara ya kwanza tukizungumza na afisa mkuu wa KWS anajulikana kama Nelly Palmeris, alituelezea kwamba akitizama haiwezi kuwa ni kutafuta chakula, kwa sababu wale ambao huelekea maeneo ya burudani kama Carnival, Carnival inapakana na mbuga ya wanyama ya Nairobi, na maeneo hayo utapata kwamba kuna wanyama kama ngiri ambao ni wengi sana, na ngiri ni lishe ya simba.
Naam.
Na sasa swala la wanyama kutoka kutafuta chakula hilo haliwezi kusimama kwa sasa. Lakini kwa mtizamo mwingine unaweza kuangalia maswala kama ujenzi ama upanuzi wa jiji la Nairobi, ama miundo msingi kama reli ya kisasa na barabara za kisasa kama bypasses. Huenda kuna mwingilio fulani ama kuna hitilafu. Kumbuka mwaka wa 2012 kuna wakati ambapo jamii ya Masai maeneo ya Kitengela, baada ya mashambulizi ya simba kuwala mifugo wao na hakuna hatua yoyote ilichukuliwa, walichukua hatua mikononi mwao na kuwaua simba.
Naam.
Lakini tukitizama taifa lote kwa ujumla, huwa ni watu wa kusahau sana. Kama simba wanapovamia mifugo wa jamii ya Wamasai tunaona hayo ni mambo yao, tunafanya mzaha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hivi sasa baada ya kisa kile cha mwezi Februari cha simba kuonekana maeneo ya Lang'ata, watu wakaanza kushtuka, ni kama Kweli simba wanaweza kuja mjini. Na sasa kisa cha leo asubuhi ilikuwa imekaribia saa 1 asubuhi, mchana kabisa, watu wanaendesha magari wanaona simba ndio huyo simba wa ukweli. Ni kama nafikiria baada ya kisa cha leo Wakenya watakuwa na mwamko mpya na kuona kwamba jiji haliko salama iwapo swala la makabiliano baina ya wanyama na binadamu hayatashughulikiwa.
Naam. Na sasa kwa labda ushauri ambao umetolewa na KWS, ni vipi ambavyo wananchi wanaweza kuhakikisha kuwa iwapo wanaona wanyama hawa jijini ama katika maeneo yao, ni vipi ambavyo wanaweza kutenda ili kuhakikisha hawa wanyama wasiwashambulie?
Mbali na kupiga ripoti kwa polisi ama kuarifu KWS, wananchi wameshauriwa kuwa watulivu, wasio wakipiga kelele ama wakipiga honi za magari yao, kwa sababu kama leo asubuhi tulipokuwa tukizungumza na wale ambao walishuhudia matukio ya pale Cabanas, walituarifu kwamba baada ya watu kupiga honi, simba huyo akashtuka na ndipo akaanza kushambulia watu. So tulipozungumza na afisa wa mawasiliano wa KWS alitueleza kwamba ushauri wake kwa Wakenya ni kwamba iwapo watamuona mnyama yoyote, si simba pekee, wawe watulivu na wapige ripoti.
Naam. Yule mtu ambaye amejeruhiwa anapokea matibabu wapi na hali yake iko vipi?
Tulipojaribu kufanya upekuzi na kuuliza afisa wa mawasiliano wa KWS, alidinda, alikataa kutuambia ni hospitali ipi ambapo mwathiriwa alipelekwa, akisema kwamba tukijua ni wapi ameenda, huenda kamera za wanahabari wote nchini zitaelekea kule na kuzidisha maumivu yake. Hakutueleza, lakini nilipozungumza naye hapo saa 8 atueleza kwamba hali yake si mbaya.
Asante sana Mark Namaswa hapa hii leo akiwa anatueleza kuhusiana na mambo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia katika wiki chache zilizopita na pia hivi leo asubuhi ambapo simba ameweza kuonekana na hata kumjeruhi mtu katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa.